Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Yes, uhabari gani mpenzi na mfuatiliaji wa channel yetu? Ni wasaa mwingine tena kukaribisha ili kupata updates zilizo kutokea wakati huu na updates nyingi sana. Naomba usikae mbali na mimi, kaa karibu na mimi uweze kusubscribe na comment. You know what? I've got a good news. That a good news is a famous person that I'm going to speak with that Diamond Platnumz ambaye imeweza kutokea mambo mengi tofauti tofauti. Naomba niseme mengi sana, naomba uwe karibu na mimi ujue kitu gani kimejiri na kitu gani kinaweza kufuata wakati huu. Leo nitaongelea hali halisi ya baadhi ya kina mama kwamba it's true that kina mama ni role model wetu, ni watu ambao tunatakiwa tuwasikilize na tuwafuate, lakini sometimes unajua wanasema nini, ukiwa na role model, role model huyo anaweza kupeleka peponi au kupeleka mbinguni. Yaani unapokuwa na role model kuwa makini sana na role model wako, kwa sababu role model anaweza kupeleka mbinguni au kupeleka peponi. Na hii exclusive ambayo naweza kukuletea saizi inamhusu Diamond Platnumz na mpenzi wake au mzazi mwenza ambaye ni Zari the Boss Lady. Unajua kitu gani kimetokea? Siku mbili karibuni hivi baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti nyumba ambayo ataweza kuhamia baada ya kuwepo na maneno mengi sana kuhusiana kwamba Zari the Boss Lady alikuwa aking'ang'ania kwenye mjengo ambao alikuwa amenunuliwa na Diamond Platnumz, kwamba amekuwa ameshindwa kuhama aking'ang'ania kukaa kwenye nyumba hiyo na pamoja na wanao. So kulikuwa na updates tofauti tofauti kwamba kwa nini leo Zari the Boss Lady ameweza kukubali kuhama kwenye nyumba hii na baada ya kumposti mpenzi wake mpya ambaye alimuonyesha hivi karibuni kwamba ndo mpenzi wake mpya ambaye amezibwa na Chip Dangote. So inafuata hapa ni updates ambayo kuna video imekuwa ikisambaa kwenye video nyingi sana. Tumeangalia kwamba watu maarufu wakiposti kama kina Mange Kimambi, lakini wakina Juma Lokole ameweza kuposti ambayo hiyo ni video ambayo ikimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa anafundisha watoto wake kuweza kumchukia baba yao kwamba hawafai kuwa karibu na baba yao. Na ninasema mimi pia ni miongoni mwa watu ambao tumeishi na baba na mama wakiwa na mgogoro. Kiukweli kabisa unapokuwa unafuatilia wazazi inaweza kuwa ni kitu kimoja kibaya zaidi. Unaweza kukuta zaidi baba akawa anakupeleka sehemu, mama kana anakupeleka sehemu mbaya au anakupeleka sehemu nzuri. Hii imetokea baada ya kwamba Zari alikuwa akafundisha watoto wake kwamba kwa hali fulani kwamba waweze kumchukia babao, na Diamond aliweza kutweet na kuweka Instagram kwamba mama alikuwa akiwafundisha watoto waweze kumchukia baba yao. Unaona? Nadhani kwenye nyimbo yake mpya ya The One ameweza kupost nyimbo ya The One, no I'm sorry, nyimbo ya Inama ambayo ameweza kufanya na Plat na Fally Ipupa, ameweza kutweet na kupost nyimbo kwamba kama umeona kuna kipengele ameimba kwamba yani mapenzi kitu kibaya sana, amesababisha mpaka yeye watoto wake waweze kuwaona na ishia tu kwa like Insta. So hii ni kweli kabisa kwamba mama ana nguvu sana, na kama ulivyokuona kabisa kwamba kama Zari ndio mtu ambaye ana play role, anakuwa na muda mwingi sana na watoto, pia anaweza kawavuruga kweli. So naweza kusema kitu kimoja kwamba Diamond ameweza kuongea kitu ambacho cha wazi sana kwamba ni kitu ambacho kinawakumba wakina baba walio wengi sana. Naweza kusema I'm the one like Diamond has treated kwamba na mimi pia ni miongoni mwa watu ambao tumeishi baba na mama wakiwa na migogoro, na tumeshuhudia kabisa mama anaweza kukupa sumu ambayo ukamchukia baba mpaka kufa. Naweza kusema kitu kimoja kwamba naomba ni waase wakina mama wengi na wakina baba wengi ambao wanapatikana Tanzania hii na duniani kote kwamba mapenzi yapo tu, mapenzi yanaweza kafa, lakini mapenzi pia yanaweza kafufuka. Kitu kilichoweza kutokea hapa sio kitu kizuri sana, kwa sababu ni kweli kabisa kwamba Diamond anaweza kaa kweli kuna vitu vingine ambavyo wanafeli kwa watoto wake, lakini sio wakati sahihi wa kusema kuwakosanisha baba na watoto wakashindwa kuelewana na kuchukiana, siku zote kazidi kusonga. Kwa hiyo hiki kitu kimetokea ni kitu kibaya sana ambacho mimi naweza kusema kwamba sio kitu kizuri na sio mfano wa kuigwa kwa jamii tofauti tofauti. Hiki ni kitu kibaya sana ambacho kinaweza kutokea ambacho Zari ameshindwa kukizuia mpaka kuweza kuwafundisha watoto kumchukia Diamond Platnumz. Na Diamond ameweza kutweet kwamba sio kitu kizuri, na mimi pia namsupport. Hata wewe ambao uko hapa pia unaweza ukaomba ukatoa comment zako na kusupport kwamba kitu kinafaa kuigwa hakifai kuigwa. Ni kweli wazazi wanatuchukia sana. Kama Diamond Platnumz pia ameweza kuona kama akiwa anachukiwa yeye na baba yake. Ni kweli kitu ambacho ni kibaya sana, lakini nadhani haya ni marejeleo ambayo yanamkuta Diamond Platnumz baada ya kwamba yeye mwenyewe amekuwa ni source ya kufanya vitu vibaya. Itakumbuka kwamba babake Diamond Platnumz alikuwa anaumwa, na wakati anaumwa watu wengi waliweza kujitokeza kwamba kumwombea msaada na kumwombea mfano, lakini Diamond aliweza kukaa kimya, japokuwa siwezi kusema asilimia percent kwamba hawezi kumsaidia, lakini nasema kwamba ni wazazi pia wanachangia, ndio hicho kilichoweza kumtokea Diamond Platnumz mpaka wakati huu akashindwa kumsaidia mzazi. Kwa hiyo ni wakati msahihi kwamba naweza kusema kwamba naomba sana watu wote ambao mpo wakati huu mnaweza mkajaribu kuangalia ni kitu gani cha kukifanya. Kwa kweli hichi kitokea kwa Diamond Platnumz sio kitu kizuri, ni kitu ambacho ni kibaya. Nadhani hii ni rana ambayo inaweza kumtembea mpaka wakati huu, mpaka naye anaweza kulalamika. Naweza kusema mtu mzima Diamond Chip Dangote, Yaani hicho unachokifanya leo ndio hicho ambacho kiweza kutokea kwa hata wewe kwa mzazi wako. Kwa hiyo unatakiwa usiwe na roho hivyo, uwe na roho ya kuweza kusamehe, lakini pia uweze kufumbua kwamba mapenzi ndio yanasababisha wakachukizana. Sidhani kama wewe na baba yako mna ugomvi sana, ila mapenzi yakizidi sana, mapenzi ya watu kwa baba na mama kana kosana, ndio unatokea kwa watoto kufika wakati huu. Kwa hiyo naomba kusema, sina maneno mengi ya kusema, lakini naomba usikae mbali nami, jaribu kupata update tofauti tofauti. Uweza comment yako hapo pia, ushauri kitu gani kitu kifanyika na mambo mengi yanaweza kufanya. Asante sana. Usisahau kusubscribe na comment. Hii ni nyingine tena, ni wale wale kama kawaida. Hot News tunakupa update tofauti tofauti. Asante sana. Okay?